Imeleta kitu kinachoita shule salama. Shule salama ndani yake kutakuwa kuna dawati la ulinzi na usalama wa mtoto wa shule, mtoto akiwa shuleni na akiwa nje. Hilo dawati linakuwa na wajumbe 18, ndani yake 14 wanafunzi kwa uwiano wa wavulana na wasichana, lakini pia bila kuwasahau wale watoto wenye ulemavu. Ndani yake pia kunakuwa na walimu wa malezi na unasihi, walimu wawili wa kike na wa kiume. Lakini pia kuna mzazi mmoja ambaye anatoka kwenye kamati ya shule. Huyu mzazi ni lazima awe mzazi mwaminifu, mwenye maadili, ambaye ana uwezo pia wa kutunza siri. Inaweza ikatokea mtoto amefanyiwa vitendo vya ukatili, amebakwa, amelawitiwa, amechomwa moto, amefanya nini. Asipokuwa na siri, inaweza ikapelekea kusababisha ushahidi wa yule mtoto kupotea. Maanake anaweza kaenda kutoa taarifa kwa yule muhusika, bwana, kuna changamoto moja mbili tatu, umetuhumiwa umemlawiti mtoto, mtuhumiwa ni wewe, kimbia. Tayari tumeshapoteza ushahidi. Lakini pia tutakuwa tumemnyanyapaa yule mtoto. Siri ikishatoka nje, mtoto yule atajisikia vibaya kwamba wataanza kumsema mtoto yule alibakwa. Kwa hiyo tunahitaji mzazi mwenye maadili ambaye atatunza siri kwa ajili ya hao watoto. Lakini sambamba na hilo, tutakuwa na faili hilo ambayo zitatunza hizo nyaraka. Hilo faili litakuwepo shuleni hapa, lakini pia litakuwepo kule, tutakuwa nalo sisi kama halmashauri. Sambamba na hilo, kutakuwa kuna sanduku la maoni hapo shuleni. Hilo sanduku linatakiwa liwe mahali ambapo linafikika, hata yule mtoto wa darasa la kwanza anaweza akaandika maoni yake akayaweka mle. Lile sanduku la maoni ndio linafunga kufuli mbili, na pia ndani yake kutakuwa kuna kamati ya kufungua lile sanduku la maoni, na ndani yake wakisha yakuta yale maoni, kunakuwa kuna kitabu, kuna kaunta ambalo walimu watanukuu yale maoni, ngazi yao watayafanyia kazi, ambayo wataona haya yako juu ya uwezo wao watapeleka ngazi nyingine. Tumeelewana jamani? Lakini pia hata wewe mzazi ukiwa na maoni unaweza pia ukayaweka. Lengo la ile sanduku la maoni kuwa na hiyo kamati, watoto wetu hao jamani, anaweza akawa pengine kuna mwalimu anamfanyia ukatili. Tumeona kwenye vyombo vya habari kwamba mwalimu amemlawiti mwanafunzi, si ndio? Au mwalimu anawafanyia ukatili watoto. Au kuna zile shule za wenzetu hawa wenye magari ya njano, kuna wale madereva wanakuta sasa mtoto dereva wa gari amemlawiti mtoto. Kwa hiyo mtoto anashindwa mahala pa kwenda kuongelea. Kupitia ile masanduku ya maoni itawapa uhuru wa watoto wetu kuweka maoni yao pale, na kama pia kuna mambo mazuri pia yale maoni yatakuwepo pale. Tumeelewana jamani? Lakini sambamba na hilo, leo hii tuko kwenye kikao hiki, tunatakiwa sisi kama wazazi tuainishe leo mapito salama ya watoto wetu. Mapito salama ni zile njia ambazo watoto wetu wanazitumia kuja shule na kurudi nyumbani. Tupo mjini, tuna barabara nyingi. Mfano tuna barabara hii kubwa. Hii barabara tunaweza tukasema sio mapito salama ya watoto wetu, kwa sababu muda wote magari yanapita, pikipiki zinapita. Kwa hiyo kwa mtoto mdogo ni rahisi kugongwa. Tumeelewana? Kwa hiyo sisi kama wazazi, jukumu letu leo kuainisha mapito salama ya watoto ni yapi, ni njia zipi ni salama kwa watoto wetu na njia zipi sio salama kwa ajili ya watoto wetu. Tukishaainisha hizo barabara, mwisho wa siku inatakiwa tuandae vibao, shule iandae vibao, iweke kama ilivyoweka vibao hivi, sijui mazingira, sijui tunza mazingira, sijui nini. Pamoja na hizo barabara inatakiwa waandike kwamba mapito salama ya mtoto ni njia hii na njia hii na njia hii. Mapito yasiyo salama ni njia hii na njia hii na njia hii, ili watoto wetu wakisoma pale wanaelewa kwamba nikipita njia hii sio salama. Inawezekana kuna barabara ina vichaka, kuna vijana wanavuta bangi, kuna watu pale wanakunywa pombe wakasababisha kuwabaka au kuwafanyia vitendo vya ukatili watoto wetu. Tumeelewana jamani? Hilo ni jukumu la sisi wazazi. Haya mapito salama yatawekwa vibao, lakini pia yatakaa kwenye mafaili. Lakini wakati wa utekelezaji wa mradi, wakati wa ujenzi, Na mafundi ambao watafanya kazi hapa. Wale mafundi wanatakiwa wawekeane mkataba na uongozi wa shule kwamba wao watawalinda watoto wetu. Huo mkataba unaitwa mkataba wa maadili, kwamba wao watakuwa ndio wa kwanza kuwalinda watoto wetu, hawatawaharibia masomo. Maanake hapa kuna mabinti wakubwa jamani, uongo? Tuna watoto wetu wakubwa, wengine wamebalea, wengine wamevunja ungo, si ndio? Kwa hiyo inaweza ikatokea mafundi wetu, si unajua maisha ya saizi, wakawatamani watoto wetu wakatuharibia. Kwa hiyo wao wanatakiwa uandaliwe mkataba, mwalimu mkuu ataandaa mkataba wa maadili, watasema sisi tutakuwa walinzi wa kwanza wa watoto wetu, lakini pia tukiona mtu wa nje anawaharibia hawa watoto, sisi tutakuwa wa kwanza kutoa taarifa, tutatoa ushirikiano kwa uongozi wa shule.